Baba, nilikukosea nini mpaka ukaniua? Na uliponiua ulipata faida gani? Sahii nakuua.
Usiniue, usiniue, usiniue mtoto wangu, nisamehe, nisamehe. Unaniua kweli? Hii ndoto inamaanisha nini? Hii ndoto inamaanisha nini? Sasa itabidi nitoe kafara, itabidi nitoe kafara niongezewe nguvu kama mkuu alivyosema. Sahihi.
Naam mwanangu.
Sasa nimekuachia hapo nyumbani, umeenda wapi tena?
Mahali nawahi hapa mara moja. Ni sasa kuna dada yako amekuja hapa.
Dadangu?
Dadako, kwani dadako humjui wewe?
Oh, kwa hivyo dadangu amekuja.
Amekuja yuko hapo.
Sawa mama, acha nikamuone.
Haya.
Mke wangu huyu mfukuza nyumbani. Alikuwa mtu wa maana sana kwangu, lakini nilijifanya mjuaji na jua mengi. Mke wangu wamfukuza nyumbani. Sasa itakuwaje? Nimebaki mpweke, sina mbele wala nyuma. Sasa itabidi nifuate mamangu, niende nikamwombe msamaha, turudiane. Mke wangu alikuwa ananifaa, lakini pombe zinanichanganya. Kwa hiyo kweli huku itabidi nimwombe msamaha mke wangu ili turudiane, na nitaacha pombe.
Habari gani Babra?
Nzuri pia.
Salama kabisa.
Yema.
Nilitamani sana kukuona hivi, nashukuru sana kwa kukuona. Kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie, kwa sababu ile siku ya kikao sikupata kabisa muda wa kuongea na wewe. Kama hautojali, naomba kama dakika mbili basi tuzungumze.
Ni kitu gani hicho?
Kwenye kile kikao Nilikusikia wewe ukizungumza kuhusu kafara. Sasa nataka nijue wewe katika kile chama ni mgeni ama ni mwenyeji? Kwa sababu mimi ni mgeni na sijawahi kuona sura yako kabisa. Sasa sijui kama ni vipi.
Mimi sio mgeni, mimi ni mwenyeji.
Ah, wewe ni mgeni. Na je, tangu ingie katika kile chama kuna faida yote ambayo ulipata?
Faida iko, maana naona kwa sasa mambo yangu yanaendea sawa.
Wah, sawa, nilikuwa nataka nijue hilo. Na pia ulitoa kafara, sababu mimi nateseka sana kupitia kwenye kile chama.
Kafara lazima, kwa maana siku ile nikakuuliza ile kafara uliiangalia kweli?
Nalifahamu hilo, naona ulilizungumzia hilo jambo, lakini mimi napata shida ndugu yangu, sijui kama unaweza ukanisaidia kivipi.
Cha kukusaidia wewe ni utoe kafara kama vile mkuu alivyotuambia.
Sawa sawa, wacha mimi nilikuwa naelekea huku, kwa hivyo tutawasiliana basi.
Ni sawa, hakuna shida.
Ah, sawa sawa.
Nakutakia siku njema.
Ah, kwako pia.
Haya.
Yaani napitia mateso yani. Ningekuwa na mke wangu karibu singepitia haya. Sasa itabidi nimfuate mama mkwe, niende nikaombe msamaha. Lakini mke wangu ni mzuri, yaani nampenda, lakini mimi nitaacha pombe. Pombe inanikoroga, pombe inanilemaza. At least na mimi fikiria kitu cha maana, kwenda kwa mke wangu kuomba msamaha. Lakini kweli ataniruhusu kuomba msamaha kweli? Atanikubalia? Siku ile nilimtoa na mateke nyumbani kule. Lakini huyu mama mkwe ni mkali, ache kae, lakini lazima nitafika.
Mambo poa dada, nilikupeza kitambo, kumbe umekuwa mkubwa kiasi hiki.
Ndiyo, basi ujue wewe ndio umepotea sana.
Sikupotea ndugu yangu, ni hali ya maisha, lakini we umekuwa mkubwa wewe.
Ah, wewe mwongo.
Sasa nikudanganye nini ndugu yangu, na wewe ndo kwanza, wewe ndo wa mwisho wetu, si ndio dada? Lakini ni wazima.
Ndiyo, wazima sijui wewe.
Ah, mimi mzima na watoto.
Sawa dada, karibu upya, hapa ndo nyumbani.
Asante dada.
Sasa ule mchanga mimi nauchukua vipi? Maana kila nikitaka kuchukua naona kama kuna vitu vinaniandama hivi, ila tajikaza hivyo hivyo.
Hujatimiza kazi yangu.
Nimejitahidi sana ili kutimiza kazi yako, ila kuna changamoto ambazo zinakuja mbele yangu. Usinione nimekawia sana kumaliza hiyo kazi. Kuna changamoto ambazo mimi nazipata kupitia kazi yako, hivyo inakuwa vigumu kwangu kuimaliza kwa urahisi.
Kaka, kazi lazima ikuwe na changamoto. Hivyo basi, jitahidi umalize kazi yangu ili nirudishe nafsi yangu.
Sasa nimekuelewa kaka. Basi acha nimalizie hii alafu naenda huko. Na kuahidi nitamalizia kazi yako leo.
Sawa sawa.
Ah, nimeyea. Itabidi jikaze mwanaume ili kuweza kutimiza, maana naona kama nifuatafuata sana hivi. Sawa. La. Sawa. Niache.
Samahani sana Tajiri Steve. Siku ile tuliachana katika hali mbaya sana, lakini kwa sasa nilitamani sana nikutane na wewe. Nashukuru kwa kukutana na wewe kwa sasa. Nisamehe sana kwa sababu nilikosea. Nisamehe sana, najua nilikosea. Nilikwambia kuwa mimi na wewe urafiki hakuna kabisa, lakini nimejua kuwa mimi ndio mkosa, kwa sababu mimi ndio nilikuja kwako ili kuomba msaada, na nikisema mimi na wewe tuachane itakuwa vibaya. Hivyo basi wewe nisamehe, turudiane kuwa marafiki. Nakumbuka kuwa mtu yeyote akifanya kazi kwa hasira, basi hakuna fanikio lolote. Nisamehe sana ndugu yangu, wewe ni rafiki yangu wa muda sana.
Mimi nilikuwa nilikusamea kitambo sana, kwa sababu nilijua zile ni hasira tu, na utarudi sawa.
Nashukuru sana kwa kunipa msamaha, kwa sababu angekuwa mtu mwingine hangekubali kabisa. Nashukuru ndugu yangu, nisamehe sana. Lakini kuna kitu kimoja ambacho kinanishtua sana, kwa sababu siku ya kikao mlisema kwamba nitoe kafara kama mkuu alivyotanguliza kusema, lakini mpaka sasa kafara ambayo niliyoiua mwanzo, ambao ilikuwa mtoto wangu, kwa sasa ameanza kunirudia kwenye ndoto, ameanza kunitokea kwenye ndoto. Sijui kama utanisaidiaje, kwa sababu hili linashangaza kabisa. Na pia cha kushangaza zaidi, aliniambia kuwa ataniua. Na hofu sana.
Anakutokea kwenye ndoto? Ah, Hamza, hizi ni dalili mbaya sana. Wewe ni rafiki yangu na mimi ndio nilikushirikisha kuingia kwenye kile chama, sitokuacha kabisa pia, kwa sababu hili jambo ni gumu sana. Kwa hiyo hakuna muda wa kupoteza, twende kwa mkuu tukauzungumze naye tuone itakuwaje.
Sawa sawa ndugu yangu, nimekusikia kabisa. Basi tuelekee.
Sawa sawa, hakuna shida.
Sawa.
Mama, nimeamka asubuhi nikakuona hauko, lakini nilikuwa niko na jambo moja nataka nikwambie. Sijui kama itakuwaje mama.
Jambo gani hilo mwanangu?
Mama, kama unavyojua mimi niko na watoto na isitoshe pia mimi niko na majukumu.
Sasa unamaanisha nini? Maana sijakuelewa.
Nakuomba mama, kama itawezekana nikuachie watoto nikaangalie kazi.
Kwa hilo mwanangu, sawa, lakini mimi mwenyewe nilikuwa nimekupangia, ila wewe ukapurukukwa ukaondoka hapa. Lakini mwanangu, sina kinyongo na wewe. Kama ni kuhusu watoto, Watoto watakula, wewe mwenyewe pia utakula. Usiwe na shida kuhusu hilo, kwa sababu mimi mwenyewe kulikuwa kuna kitu nimekupangia.
Kitu gani mama?
Kulikuwa kuna pesa nilikuwa nimehifadhi kiasi kama 50,000 hivi. Sasa nilikuwa nakuhitaji mwanangu, nikupeleke tailoring ili uende ukasomee, ili utimize ndoto yako, maana hayo maisha uliochagua sio mazuri kabisa.
Sawa mama, nimekuelewa. Kwa hilo siwezi kulikataa, sababu hilo ni jambo zuri pia.
Sawa sawa mwanangu, nisubirie, nitakupeleka.
Kana bado yuko kwenye matambiko hapa, yupo vipi? Ama tunaweza tukamwita?
Kijana wangu, nasikiliza sasa.
Mkuu, tumekuja hapa pamoja na mwenzangu, lakini mimi ndio niko na jambo zito kabisa. Kwenye kikao haukuwepo, ulimtuma mwanachini wako na alitangulia kusema mimi nitoe kafara, na kafara niliyoitoa basi kwa sasa inanijia, hata kwa sasa sijui nifanye nini. Mkuu, tumekuja kwako, ninaomba msaada.
Kijana wangu, ni kweli kutokee, maana kafara bado iko na utata, lakini ilikuwa inapaswa utoe tena kafara, maana ile kafara haikuweza kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo itakulazimu utoe tena kafara kwa mara ya pili. Ikosea masharti, ndio maana kafara yako inakutokea kila mara.
Masharti gani mkuu? Nilifanya maagizo yote ambayo uliniambia, mpaka kwa sasa unaniambia kwamba nimekosea, basi unanishtua mkuu.
Tulikubaliana kuwa usimwambie mtu yoyote, lakini wewe ulikiuka masharti na kumwambia mtoto wako kuwa kuna msiba kwako.
Oh, ni kweli mkuu, nilikosea, lakini naomba msaada kama unaweza ukanisaidia, kwa sababu hili jambo naliona zito miongoni mwangu. Vipi naweza kupata msaada?
Hakuna msaada mwingine zaidi ya kutoa tena kafara kwa mara ya pili, na hiyo ndio itakuwa kama kinga yako ili kumzuia mtoto wako sikutokee tena.
Kwa hilo mimi litanishinda, siwezi nikatoa kafara ya mara ya pili, kwa sababu hili tayari linanisumbua, alafu nitoe kafara ya mara ya pili? Hapana mkuu, kama kuna njia nyingine ya kunisaidia basi naomba unisaidie, na kama ni hii mimi atanishinda. Kama maji ukiyavulia nguo ni yaoge, yamenishinda.
Kijana wangu, ni kweli useme hivyo, lakini acha nikupe mfano mmoja. Na mfano huyu ni huyu hapa, unamuona mwenzako venye anakaa. Namuona kijana venye anakaa, hiyo ni kafara, na alitoa kafara zaidi ya mara 5, ndio maana muona yuko hivyo.
Kwangu mimi limekuwa jambo gumu sana, ndio maana nimelikataa, nimekataa kabisa. Hivyo kama kuna sharti lingine unaweza ukanisaidia.
Basi itakulazimu utoe tena kafara Hamza, itabidi utoe tena kafara, maana hakuna mafanikio ambayo anaweza kuja bure. Hata mwenzako alipambana kama ulivyopambana wewe, na ndio maana unamuona yuko hivyo. Kwa hiyo pia wewe itakubidi upambane kama mwenzako alivyopambana.
Mbona unakuwa mkaidi rafiki yangu? Itabidi ufuate anachokuambia mkuu, kwa sababu hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Kutoa kafara nilitoa, lakini mbona sijapata fanikio lote? Na hivi sasa kama nilivyotangulia kwanza kusema kwamba kafara ambayo niliyotoa kwa sasa inanijia kwenye usingizi, inataka kuniua.
Unaona kwa sasa niko kwenye hali gani, ama utanikuta kwenye hali gani kwa sasa? Mimi naumia sana kwenye moyo wangu, ndio maana nasema hivyo. Kutoa kafara, si mimi nilikubali nikatoa kafara, na mbona sijapata mafanikio yote juu yenu?
Inaonekana mkaidi kutoa kafara. Basi sitaki kuwaona tena hapa. Tokeni na mwende zenu. Tokeni hapa.